Katika siku ambayo nina furaha, leo nina furaha sana. Yaani shemeji, nimetoka zangu hapa nikaenda kwa mume wa Hafizi. Na nimefika pale sijamwambia kitu chochote kuhusu mimi na wewe, labda unaishi hapa, sio unafanyaje, umeona? Lakini Hafizi leo nikashangaa, unajua akaanza kunibusia, mara na miss mke wangu, na miss nini. Na mimi nikaona ndo muda mwafaka shemu wa kurudi nyumbani, maana ulikuwa unasema umemiss Hafizi, umemiss nani, nikaona ndo muda mwafaka huo.
Yeah, ni kweli nilikwambia. Alafu ni kweli nilikuwa na misi sana, lakini kwa sasa hivi namchukia. Yaani namchukia percent.
Sasa mbona unanichanganya?
Sio kwamba nakuchanganya Fido, kuna vitu ambavyo sasa hivi nishajiona mwenyewe nikikaa peke yangu naweza nikavimake. So mpaka niwe na Hafiz. Unaniona kabisa ninastamili, niko happy. Yeye mwache endelee na uhuni wake.
Jana tu umetoka kuniambia umemiss Hafizi na unahitaji kurudiana naye sasa.
Yeah, sio suluhisho kusema kwamba nimemisi, kumisi nimemisi, lakini option yangu imekuja kwamba sasa hivi natamani niwe single, niwe mwenyewe.
Okay, poa, kwa sababu mwenye maamuzi ni wewe, sio mimi. Kwa chochote ambacho tuongea mimi nitakusikiliza. Kifikia muda wake mwafaka kurudi kwa Hafizi, mimi naamini utaniambia. Au vipi?
Sidhani lakini, sidhani.
Basi na mimi naelekea nyumbani, maana nimemwacha mke wangu pale asije akahisi nimeenda sehemu gani kwa sababu sijamwaga wala nini.
Ah, msalimie yu.
Haina noma.
Mwambie namisi sana.
Haya, poa poa.
Inakutosha.
Hafidh, mimi sihitaji pesa zako. Ninayekuhitaji ni wewe.
Halima, mimi mbona nakupenda? Eh? Mimi mbona bado nakuhitaji Halima. Bado naendelea kuenjoy mapenzi yako kwangu. Lakini ninachokiomba kwa sasa, wai, maana mke wangu muda wowote anaweza akarudi.
Sawa, lakini na mimi pia nahitaji unioe.
Kwaje? Sele sele mwenyewe, sele mapilau.
Hivi yule ni nani?
Ah, yule mchepuko tu si unajua tena.
Ndugu yangu, wewe si una mke umeoa hapa? Sasa inakuwaje unafanya mambo kama haya?
Sikia, yule kaamua kuondoka, alafu mimi siwezi kukaa muda mrefu bwana. Mimi mtoto wa kiume bwana. Nitakaje muda mrefu?
Ila sikiliza ndugu yangu Hafizi, unajua unachokifanya hiki sio sahihi. Wewe una mke umeoa, unaishi naye ndani, japo mmegombana, alafu unalala na mwanamke mwingine ndani ya kitanda hicho hicho ambacho unalala na mke wako.
Mtu achana na hizo habari bwana. Umekuja kwa ajili ya kufuatilia mambo yangu au umekuja kwa ajili ya issue zingine?
Sawa, tuachane na hayo. Mimi nimekuja kwa ajili tukafanya ile mission.
Hicho ndio kitu ambacho umekibakiza tu. Haya ndo maneno.
Basi poa.
Fresh.
Wewe. Sheikh. Ah. Ah, Sheikh.
Ah, bro.
Ah, Sheikh. Ah. Hafizi.
Ndiye bro.
Sasa vipi?
Naona uncle.
Mwanetu bwana.
Uncle kakua.
Kakua sasa hivi ana sasa kukaa.
Alafu unajua amechukua sana sura ya mama yake. Sema wewe umechukua macho tu hapo.
Sijua tena, lakini ndo chata yako bi mkubwa akasema.
Mfupi kama mama yake ndio atakuwa.
Vipi naona leo uko mwenyewe, mwenzetu yuko wapi?
Ah. Matatizo tu bro ya kifamilia.
Ah, bwana karibu, karibu ndani.
Ah, hapana, mimi naona tungekaa tu hapa hapa nje kwa sababu sasa hivi kipindi cha joto hiki.
Ni kweli kwa sababu ndani joto sana.
Kwa hiyo
Wewe mwenyewe alikuwa analia. Anasema joto joto.
Shemeji, unisikie kama nimekuja?
Karibu, karibu. Karibu.
Vipi shemeji?
Salama za kwako?
Shemeji wangu kweli. Kila mtoto mpaka anacheka cheka.
Jamani.
Umekuja mwenyewe leo vipi?
Mshamzoea eh?
Eh.
Hamna, ni matatizo tu ya kifamilia. Nenda kwa mama, mama.
Ushamchoka jamani.
Unajua mimi mama mimi watoto bwana bro. Yeah, tatizo.
Tuambie matatizo gani ambayo yamefanya mpaka leo unakuja mwenyewe? Tushazoea tunaona mko wawili.
Yeah.
Leo uko mwenyewe.
Bro, kama nilivyokuambia, kama mwanamke anashindwa kufuata taratibu zote na anashindwa kumheshimu mwanaume wake na kumsikiliza atakachokiongea, basi haina budi kumwacha aende.
Subiri kwanza. Ina maana umemwacha?
Hapana, aliamua kuondoka mwenyewe na wala sikumfukuza.
Hafidhi, unajua mapenzi yanahitaji uvumilivu. Usipokuwa mvumilivu kwenye mapenzi, kila siku utabadilisha wanawake. Sasa nashangaa kitu gani ambacho kilifanya wewe mpaka umfanye Neina aondoke, au Neina ameondoka kwako kwa sababu gani?
Bro, unajua mimi ni mwanaume, alafu mimi ndio kichwa kwa yule mwanamke. Nikitoka anataka kujua ameenda wapi. Kila sehemu nitakayoenda anahitaji kufahamu. Nikichelewa ananiuliza. Hivyo vitu mimi sivihitaji, kwa nini ananiuliza? Wakati yeye nataka asubirie, akae nyumbani, mimi nitafute, ale ashibe.
Lakini
Hicho ndio kitu ambacho anatakiwa asubiri. Hicho.
shemeji, hivi unajua unataka kuheshimiwa wewe pia inabidi umheshimu na mwenzio, sawa? Na mimi sioni tatizo kwamba umechelewa kurudi anakuuliza kwa nini umechelewa kurudi. Hiyo ni ishara ya kuonyesha kwamba anakujali mmewe, anakupenda na anakuthamini. Na yani lazima msikilizane, wewe umsikilize na yeye amsikilize. Sio kwa sababu wewe mwanaume unaleta hela basi ndio iwe sababu ya kwamba yeye akuheshimu tu peke yake. Hiyo sio sawa.
Unajua Hafidhi, mapenzi ni kitu ambacho usipokuwa makini kila siku utakuwa unaumia sana. Kwa sababu mimi sidhani kwamba wewe yeye eti kukuuliza wewe kwa nini umechelewa kurudi nyumbani basi hilo likawa tatizo. Ha?
Bro, hata kama hata kama bro, inapaswa anisikilize kwa chochote nitakachokizungumza, afuate taratibu zangu mimi. So mimi ndo napanga ratiba zote, inabidi yeye asikilize nitakachokizungumza.
Unajua nani Hafidhi, unajua kumvisha pete mwanamke au kumuoa sio chanzo cha kumtesa wala kumnyanyasa, kwa sababu pia yeye ana haki zake za msingi.
Lakini bro, nyinyi mbona mnaishi vizuri na shemeji? Kwa nini mimi tu nisiishi vizuri na yule mwanamke?
Shemeji, usijidanganye. Unavyotuona nje si ndivyo ambavyo tuko ndani. Mimi huyu anarudi kazini saa 10. Ikifika saa 10:30 amefika hapa nyumbani. Lazima nimuulize ametoka wapi. Kwa sababu sio kawaida. Ananisikiliza namsikiliza, tunasikilizana, tunaheshimiana.
Mapenzi ni kusikilizana. Ina maana kama wewe unaweza ukafanya kitu fulani, basi na yeye anaweza akafanya kitu fulani, lakini tu mshirikiane. Sasa wewe kama wewe unataka kwamba wewe tu usikilizwe, wewe tu, wewe mapenzi hayako hivyo mzee. Yaani mapenzi lazima kwamba yaani msikilizane, unajua kuna vitu fulani hivi mnashirikiana, mbevi nimechelewa kurudi nini, usijali, pole na kazi. Lakini sasa kama unaleta mapenzi ya kibabe, wewe unataka kuwa mbabe, I say lazima mwanamke achoke. Mimi mwenyewe hapa hata nikichelewa kurudi nyumbani hapa lazima nije kujibu, lazima niwe muoga, sema kweli nimeoa. Lazima nimeoa, lazima nije kujibu hapa kwa mama Michelle. Nane, Hafidhi,
Naam.
kama utamwacha Neina, hauwezi kupata mwanamke mwingine ambaye anakupenda, anakuthamini kama Neina. Yule mwanamke tumeenda kwao, sifa zake tumeziona. Mwanamke mkarimu, mwanamke mcheshi, mwanamke mwenye upendo. Ni mwanamke ambaye ulipata mwanamke wala hukupata gunia. Kwa hiyo nakuomba usije ukamwacha Neina.
Afya.
Umepotea.
Ah, wewe ndugu yangu. Wewe jua lenyewe lilikuwa kali sasa hivi sikupotea unafikiri unafanyaje? Umeona? Hela zenyewe hatuna, nauli miguu. Unafanyaje sasa?
Kweli. Kweli vipi lakini mambo mengine?
Mi maisha kama hivyo tu, tunaganga ganga ili mradi tunakwenda na nauli miguu, ndo kama hivyo.
Kweli.
Wapi tena?
Mimi nilikuwa naenda huku sokoni nikachukue vitu kidogo nije nimpikie Fido.
Ah, nani Fido?
Unajua? Fido huyo huyo. Kuna wengine.
Fido ndo maana nenepa sasa hivi. Alafu kitu kingine Yusra, unajua mimi nitaka nikushauri kitu fulani kwa sababu mimi na wewe tunajuana toka tuko wadogo. Nyinyi nyumba yetu sisi, nyinyi nyumba yenu ya udongo, sisi nyumba yetu ya bati.
Hiyo sio la kuuliza.
Umeona? Wewe unamshona mamako unakimbizwa pale swala kuoga kukimbia na nini, mimi nakuona. Umeona? Sasa kuna vitu fulani mimi nitakiwa nikushauri yani ukiwa kama ndugu yangu, kwa sababu wewe unatakiwa ustili na Fido, kwa sababu Fido ana nia na ana malengo kabisa ya kutaka wewe kukuoa. Na anaonekana hata vijana tukikaa sisi warukaji rukaji, yeye akikaa anatulia anawaza tu mtu mmoja Yusra basi. Ila sisi watu wengine sisi warukaji rukaji achana nao, kwa sababu wewe sio mnazi wa kusema kila mgema hapandi. Umeona? Au sio kwamba useme mpaka ikifika kipindi fulani umechoka, yani tindi mpaka liwe hivi yani. Sio vizuri. Yaani kaa mfikirie Fido, mawazo yako yote mwekee Fido na kila kitu.
Nikuulize swali.
Auliza ruksa tu shemeji.
Kwa hiyo wewe kukosekana kote huku mitaani, kuwa bize bize, siku hizi umekuwa mshauri. Kila unayekutana naye njiani unampa ushauri wa mapenzi.
Naweza nikasema kama vile Sharukani nakuja afu nakataa, au nakuja kama vile Akshay Kumar afu nakataa.
Umetumwa? Mimi mahusiano yangu na Fido wewe yanakuhusu nini?
Kinamna fulani ujue anaweza akasema kana kwamba yananihusu hivi.
Kivipi? Kama nani? Kama nani?
Hapo kama nani hapo ndo baba.
Ndio nijibu. Hauna nionea wivu unataka kuja ndani uwe mke mwenzangu.
Lakini mimi mwanaume.
Sasa kama mwanaume mbea namna hiyo, labda unataka kuwa mwanamke.
Yusra.
Unashangaa nini? Unachoshangaa nini?
Mimi mwanaume.
Umetumwa? Mwanaume mzima mbea, muone mbea kama wewe, nyo. Na nisikuone kwangu.
Mke mwenzangu, umetoka wapi huko?
Nimetoka nyumbani naenda dukani mara moja, kuna vitu naenda kununua maana sijisikii vizuri vizuri kidogo.
Kwani unakaa huko siku hizi?
Ya, niko huku.
Jamani, mimi nikajua yatakuwa yameisha, manake Hafidhi alikuja wiki mbili zilizopita nyumbani. Tukaongea naye na mme wangu pale, tukaelekezana. Mbona mimi nikajua yameisha?
Amna nani?
Hafidhi,
Hafizi. Yeah. Endapo kama ilo jina la Hafizi likinitoka ndani ya moyo wangu, nitainua mikono nitasema alhamdulillah. Kwa maana Hafizi,
kwa nini usifikie huko mke mwenzangu? Unajua sisi ni wanawake, tunaelewa. Wanaume muda mwingine sana wanapenda sana kutukandamiza. Lakini kwa ushauri wangu, ni kuombe tu usikate tamaa. Hafidhi anakosea, anapaswa aelekezwe, na ukiangalia bado damu inachemka. Wanaume always wako hivyo mamaangu. Kwa hiyo mimi nikushauri tu, yani ungemsamehe.
nikwambie kitu mke mwenza. Hafizi ni yani kiufupi Hafizi sitaki hata kumsikia kwa sasa hivi. Yaani sitaki mama, sitaki.
Anyway, nisikulazimishi, lakini najua tu ipo siku. Nyinyi ni wapenzi wa muda mrefu, mnajuana. Mimi ngoja zangu ni mwai mtoto, maana nimemwacha mtoto amelala. Peke yake nimekuja kwa shoga yangu hapa, aliniambia nipite maembe atanipa.
Unaenda nini?
Naenda hapo mbele sasa, sijui kama unakaa mtaa gani, ila nitajua tu.
Ila nikwambie kitu mke mwenza. Nahisi kama kesho ama kesho kutwa nitakuja nyumbani.
Kweli? Basi karibu.
Basi nashukuru, msalimie mume wangu.
Haya, haya, usijali.
Bye. Bye.
Mwanangu, mwanamke mwenyewe ndio yule anahitaji kumuoa. Alafu ananifanyia vitu kama vile.
Hivi ungekuwa hata ni wewe rafiki yangu, ungeweza kumuoa mwanamke kama huyo?
Nani mimi? Ah, mimi singeweza. Unajua Fido, labda tu nikwambie kitu kimoja. Kwa sababu wewe ushayaanza. Umeona? Na mimi sina ushauri mwingine zaidi ya kukwambia komaa. Yaani wewe komaa kama Yesu, ng'ang'ana. Kwa sababu yule mtoto wa kike tu katika ubavu wetu wa kushoto. Umeona? Na wewe ukikomaa vizuri, yule atakuja kukuelewa. Wewe mwekee misingi na mikakati ambayo wewe unataka ishi.
Rafiki yangu wewe hujui. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu yani kumrekebisha yule mwanamke, hawezi kunielewa. Mpaka ameshafikia hatua siku mbili mtu anakaa nje, anakuja namuelekeza namuelekeza namuelekeza, bado ni mbishi. Wewe unaweza?
Siku mbili.
Siku mbili anakaa nje hajarudi na anakuja namuuliza, anaanza kuniletea majibu ya ajabu ajabu.
Lakini mimi naweza nikasema kwamba hiki ni kipindi cha mpito. Na siku zote kipindi cha mpito kinakuwa kina changamoto nyingi. Kwa wewe komaa, kuwa mpole, wewe shuka chini. Afu yeye akipanda wewe shuka. Siku zote yeye lazima ataona kwamba yeye atakuwa atajiona yeye mjinga, afu wewe utakuwa mjanja. Kwa hiyo naye atashuka, atakuja katika mstari wako ambao wewe unataka. Alafu kitu kingine, yani kuwa mbunifu. Hebu ongeza vionjo. Sio kwamba labda mimi labda najikuta labda tunamsema yeye afu kumbe makosa hapo kwako. Umeona? Wewe ushawahi kumuonesha labda mapenzi ya dhati, undani wa moyo wako jinsi unavyojisikia hisia, eh?
Official. Yaani katika mwanamke ambaye namheshimu, mwanamke ambaye nampenda, mwanamke ambaye nimemkabidhi moyo wangu ni Yusra. Ila ni mwanamke ambaye sijui anataka nimuonyeshe mapenzi ya design gani ambayo anayapenda ambayo mimi sina. Umeona mwanangu? Kila kitu namfanyia yule mwanamke.
Yaani vyovyote hata wewe ukitaka kuwa muhindi, hata ukaja ukawaiye, lazima bado atakusumbua, ila nachokwambia koma. Umeona? Kibongo bongo tu. Sisi unajua wabongo, sisi tunakomaga hata katika vitu ambavyo havitutaki sisi tunavikomalia.
Basi haina noma mwanangu, sio wazo ni siku.
Oa Fido. Halo. Fido. Subiri nitakupigia kidogo, sawa? Subiri ni kidogo nakupigia, subiri kidogo.
Safi, hayupo.
Fido. Kaenda wapi?
Katoka, sijajua ameenda wapi.
Ah, acha masiara bwana.
Kweli bwana hayupo.
Usio unanidanganya afu uko ndani unajua.
Hamna, usiogope, hayupo. Vipi?
Poa tu jamani. Alafu unajua mimi unaniuzi wewe.
Kwa nini?
Umekuwa mvivu huji nyumbani.
Ah, si unajua sasa hivi Fido mwenyewe ananibanabana basi.
Mwekee sumu afe.
Ah, wewe siwezi kumwekea simu.
Unaona mpenda kuliko mimi.
Hamna bwana, vipi?
Alafu wewe siku hizi umeanza kunikazia.
Nini? Naogopa si unajua hapa nje na wewe.
Nje ni mimi unaniuzi bwana.
Vipi usikasirike bwana, mlikuwa mnaenda wapi?
Kuna sehemu moja hivi tulikuwa tunaenda, si unajua mambo ya wanaume tena.
Niambie. Wewe kumisi lakini.
Hata mimi pia nimekumisi sana tu.
Umenimisi eh? Jamani. Vipi lakini?
Kidogo.
Ndio mmemaliza ama mnaanza? Msinitolee macho. Wifi, uliyofanya nimeyaona. Jiandae. We, yaani naomba usinifuate. Jiandae.
Kiti.
Wewe, jiandae.
Kiti wifi yangu, naomba unisikilize kidogo.
Sasa itakuwaje?
Nenda tu bwana, tuongee, nenda.